Sasa baba, unapiga kelele ya nini? Umeshakula kuku sasa umeshiba. Kelele zimeanza. Simu ya kwako mwenyewe lakini unatupigia kelele. Kwani kuna shida gani mzee wangu?
Yaani wewe akili za uchokora zimeshajaa katika kichwa chako. Unaniona mimi nimepata hapa msongo wa mawazo, nimepata muharo. Ni kwa sababu ya kule mjini. Hivi unajua kilichompata dada yako Meda?
Kapatwa na nini tena tajiri wa familia? Nilidhani tajiri wa familia hawezi kupatwa na chochote. Nini kimemkuta? Amefukuzwa na bwana?
Afadhali angefukuzwa na huyo mume, tungejua kwamba yule baba mchoyo, baba mwenye mkono wa birika, yaani baba ambaye alikuwa anajilimbikizia machakula. Unaona sasa hii dunia, yaani unaweza ukakaa ukang'ang'ana na kila kitu, lakini kisikupeleke sehemu yoyote. Angalia sasa, parapanda imempitia, nasikia yule baba kafa, vile vinywele vimetawanyika. Ameumwa? Hapana, sijui alipata, sijui wanaita magonjwa ya kizungu hayo ya kushutua shutua, hakurudi tena.
Kwa hiyo baba unataka kuniambia kwamba Dameda amebaki mjane? Yule mwanaume amekufa, hakuumwa. Hao magonjwa ya kizungu magonjwa gani jamani? Watu wenye pesa nao wanaweza kupata. He? Nilidhani pesa zake zinaweza zikamuokoa. Kumbe sivyo ilivyo. Kwa hiyo Dameda sasa hivi amekuwa tajiri. Ndo kweli tajiri wa familia. He? Watu wana bahati nyinyi. Ameachiwa mamali yote. Baba, si ulisema kwamba uko anakokaa utasema hekalu la mbinguni?
Kasheshe, huu ni wakati wetu wa kuweza kutajirika. Huyo baba alikuwepo na mali, lakini unaona sasa hakuzikwa na mali zake. Sasa mimi na wewe inabidi tujiandae tuende mjini. Huu ni wakati wetu wa matajiriko. Najua katika zile mali hata sisi tutapata vya kwetu, kwa sababu pale sasa hivi atakuwa anamiliki Meda na hakuna mtu mwingine. Na unafikiri Meda atapeleka wapi mavitu yote yale? Kasheshe, huu ni wakati wa sisi kuweza kuwa na maisha mengine bora. Huku kijijini hakutotusaidia kitu chochote. Hawa wanakijiji wenyewe wamekaa kama wangawanga hivi.
Lakini baba, huko mjini wewe unaweza kwenda. Mimi nawezaje kumwacha Mbigiri? Ndo kwanza ametoa mahari. Au baba umesahau hilo jamani? Mbona unapenda kujisaulisha hivyo mzee wangu? Wewe unaweza kwenda na kulia. Mimi najua hata nikienda pale hakuna kitu chochote nitakachosaidiana na Dameda. Kulia unafiki mimi baba siwezi. Siwezi kumlilia mtu usiyemjua. Sasa nalia kwa sababu gani? Ushasema mtu mwenyewe alikuwa mzee. Eh? Mimi nalia kwa sababu gani? Nitafika pale tu nitakuwa nimekaa, alafu nitamwongezea mzigo. We nenda baba, mimi niache, niko na Mbigiri.
Hivi wewe una akili timamu kweli? Iko kichwa chako kina akili timamu ama tayari kuna nati ambazo zimekatika? Yaani ukae na yule kibwengo eti ni mtu ametoa mahari, mahari ya kuku. Wenzako wanaachiwa mijengo. Twende ukaone watu ambavyo wanavyoishi, labda utabadilika na kuweza kufikiria vitu ambavyo vina maana katika kichwa chako na sio kuku. Mtu analeta kuku, tumemnywa supu, yuko tumboni sasa hivi, alafu nini kingine kinachofuata? Wewe Kasheshe, wewe wacha upumbavu, tunakwenda wote mimi na wewe mguu kwa mguu mpaka mjini. Mwambie huyo Mbigiri asubiri.
Mama, mimi nitamkumbuka sana baba. Ni mtu ambaye alikuwa na upendo na alinijali. Alikuwa ananiona mara kwa mara kipindi anapokuja shule na kuniletea zawadi. Lakini alionekana ni mzima, sio mtu ambaye anaumwa. Nimeshtushwa sana na yeye kuweza kuumwa kwa ghafla namna hii. Kumbe mama, mtu anaweza kufa tu hivyo kwa haraka. Yaani mtu nimemuona kama mwezi mmoja uliopita, leo naambiwa baba yangu hayupo.
Emily mwanangu, maisha hapa duniani ni mafupi. Hata mimi sikujua kama baba yako angeniacha. Lakini kinachoniuma zaidi, hakuna ndugu yoyote wa upande wa baba yako ninayemfahamu. Mwanangu, sijui tutaanzia wapi. Sielewi mwanangu. Na ukiangalia majirani ambao wametuzunguka, baba yako hakuwa na mahusiano nao mazuri. Na mimi alikuwa amenikataza hata kuweza kuongea na watu. Mwanangu, sielewi. Nimempigia babu yako kijijini, hakupokea, lakini nadhani ujumbe atakuwa ameupata.
Lakini mama, unaweza kufanya jambo moja, labda ukaenda kwenye vyombo vya habari kama redio kwenda kutangaza. Labda tunaweza kuwapata ndugu zake wawili watatu, huwezi kujua. Tutawezaje kumzika baba peke yetu? Mama, naumia sana. Baba ameondoka wakati bado nilikuwa namhitaji. Je, shuleni kweli nitaweza kurudi?
Nani atakayenilipia ada mama?
Mwanangu, nimeshaliwaza hilo na nilitaka niweze kulifanya hilo, ila kuna vitu mwanangu, baada ya msiba huu itabidi tuweze kuzungumza. Hatuwezi kuzungumza masuala ya ada sasa hivi. Wacha kwanza tumpumzishe baba yako. Tukishapata watu ambao tutaweza kusaidiana nao kuweza kumpumzisha, tunaweza kuongea masuala mengine. Yapo masuala mengine ya muhimu zaidi ambayo inabidi niongee mimi na wewe. Ah, Kibiriti Ngoma, jamani, kijiji hiki kilikuwa kimepoteza watu. Umerudi tena ndugu yangu. Nilisikia unafanya vizuri huko mjini, mama yako akakaa hapa na kututukana. Nyinyi mmekaa hamna kazi hamna nini. Hebu niambie ndugu yangu, mjini mambo mazuri. Na je, huko hata umeshakutana na ndugu yangu? Manake alitoroka huku baada ya mamako kuweza kumfanyia mauzauza. Umesikia mamako alimngorochoa kitoto kilichokuwa tumboni, alimtoa Mia. Kitoto cha kaka yako yule kaka yako ambaye ameleleta, mama yako kakingorochoa. Mia akaamua kukimbia, hatujui alikokimbilia. Labda umekutana naye mjini. Na je, huko mjini kuna kazi? Kwa kweli mimi sijakutana na huyo ndugu yako, sijamuona mahali popote. Lakini pia mjini sivyo kama watu wanavyopasifia. Mjini ni kugumu, tofauti na maisha huku kijijini. Mage, unapoenda mjini, kumbuka kila kitu utajitegemea wewe. Ni nafuu ya huku kijijini, unaweza kuomba unga hata kwa jirani, ukaweza kupika ugali ukala. Mjini jamani, kila watu ni wabinafsi. Watu wanapanga bajeti, sio kama huku kijijini. Jamani, mimi kwa kweli maisha ya huko mjini yalinichosha. Ndio maana nimeamua kurudi kijijini. Sasa Kibiriti Ngoma, wewe unafikiri hapa utapaweza kweli? Yaani hapa pamejaa uzandiki, unafiki. Hivi unajua wewe, yaani na mmoja wa wazee ambao ni wanafiki na mama yako yumo. Mimi siache kuambia ukweli. Yule mama yako yule unamuona mwenye mdomo kama kichuchungi. Mwenye mdomo kama kibomba kinachoronga maji. Yaani mama yako anaongea kama kitu gani? Mama yako ana dhambi yule, nakwambia akifika huko kwa Mungu kama kupo, yaani atachomwa masikio tu. Mtu anaweza akachukua hata kifuko akamchoma nacho. Nisamee, lakini lazima niseme ukweli. Mama yako ana roho mbaya. Kafanya maisha ya dada yangu yani kama vile kidogo akawa kama zuzuta. Mage, poleni sana. Poleni kwa kile kilichotokea. Msameni mama yangu. Msameni kabisa. Kwa sababu mama yangu wakati mwingine hata mimi mwenyewe ananishangaza vitu anavyovifanya. Kama kweli alifanya hivyo ni kitu kibaya na hakutakiwa kufanya hivyo. Lakini pia kakaangu ilibidi amsimamie, kwa sababu kama alimpatia ujauzito Mia, yeye ndio ilikuwa jukumu lake kuweza kumlinda Mia kwa sababu alikuwa amebeba mtoto wake tumboni kwake. Lakini kama kuona umuhimu, naomba muisamee familia yangu. Najua babangu ni mtu mwema, hata kama mamangu ana mapungufu yake. Sijui ni nini ambacho tunaweza kukifanya. Nimejaribu kila njia kuweza kuwasiliana na yule mfadhili, lakini hauwezi hata kurespond. Hapa nilipo sijui ni njia gani nyingine tunaweza kumpata. Na huwezi kuamini mama yake ameniblock katika WhatsApp ambapo tulikuwa tunawasiliana. Nimejaribu pia kumtumia email, lakini bado hajajibu ile email. Kwa hiyo sijui ni nini ambacho kinaendelea. Yawezekana huyu mfadhili atakuwa ameambiwa kitu kibaya sana mpaka ameamua kuweza kufuta kabisa namba za hapa shuleni. Ama labda yule binti ambaye tumemsimamisha masomo atakuwa amemtafuta na kwenda kumwambia, kwa sababu haiwezekani. Ulikuwa unaniambia kwamba hata ulikuwa una uwezo wa kuweza kuona kama anasoma message, lakini sasa hivi kama huwezi kuona na hawajajibu kitu chochote, ina maana yule binti ana uwezo wa kuwasiliana na mfadhili moja kwa moja, na hilo litakuwa ni tatizo kubwa, kwa sababu yeye ndo atakuwa amechangia sisi kuweza kumuondoa yule mfadhili. Tunafanyaje sasa, Madam Clara? Tutapata wapi pesa za kuweza kuendeleza maisha yetu? Victoria, kwa kweli mimi sasa hivi sielewi. Nimebaki njia panda. Natamani kama ningeweza kujua sababu ni nini ili nijue ni wapi naanzia. Hata kama yule binti amezungumza naye, lakini yule mfadhili ilibidi arejee kwetu na kuja kutupa ripoti ya kile kinachoendelea ili na sisi tuweze kujielezea. Sasa kama atakuwa amesikiliza upande mmoja, atakuwa amefanya makosa, kwa sababu huwezi kusikiliza upande mmoja na kisha ukatoa judgment zako. Ni lazima usikilize pande zote mbili. Du, ama kweli kwa ule mkopo wote niliochukua nikidhani kwamba nitalipa kwa pesa mfadhili ambayo anatuma kila mwisho wa mwezi, na sasa hivi pesa hiyo hatuna mali pa kuipata. Kiukweli sijui yani hata najisikiaje. Najisikia kuchanganyikiwa. Huwezi kuamini Kala, najisikia kuchanganyikiwa ndugu yangu. Kama ningejua mambo ni hivi, nisingeweza kwenda kukopa. Kwa nini sasa nikakope wakati hali ilikuwa ieleweki? Afadhali hata wewe. Mimi yani kila kitu changu kiko bado katika mkopo. Gari ninaloendesha nimechukua mkopo, na hiyo nyumba ambayo ninayojenga nayo kiwanja kilikuwa ni cha mkopo, nyumba ninajenga kwa ajili ya mkopo. Sasa natoa wapi pesa kama hawatakuja kuchukua vitu vyangu vyote ambavyo nilitamani kumiliki siku moja? Yaani ndoto zangu zinazimwa tu hivyo. Inabidi nitafute solution ya hili jambo.
Hivi wewe jamaa, unajua utatuletea matatizo. Polisi walikuja hapa, wamekuja kukutafuta wewe, na wanasema huko ulikotoka kuna mtu ambaye umemweka sasa hivi anapigania uhai wake kule kwenye chumba cha watu mahututi, na polisi wametoa tahadhari kwa kila mtu atakaye kuona aweze kulifahamisha jeshi la polisi. Hebu niambie, ni kitu gani ambacho umekifanya wewe? Si ulisema wewe ni mtu mwema mpaka nikakuagizia mahali pa kwenda kujificha, kumbe wewe mwenyewe ni mtuhumiwa. Jackson, kuna kitu kimoja ambacho ukielewi kakaangu. Mimi sijafanya kitu chochote. Unajua huyo mzee ambaye yuko mahututi, huyo mzee mimi nilichoenda ni kumweleza tu ukweli. Mwanamke ambaye nilikuwa naishi naye alinikimbia mimi kutokana na umaskini ambao nilikuwa nao. Yule mwanamke alikuwa ananipeleka mbio mpaka mimi nikageuka nikawa mwizi huko kijijini na nikaacha. Alafu mwanamke huyo huyo akajidai kwamba ananisaidia ili kunifunga mdomo. Mimi niliamua kumwambia jamaa ukweli. Sasa kama jamaa yuko mahututi, mimi nafanyaje? Sasa kwa nini unajificha kama unajua kwamba wewe huna hatia? Nenda polisi pale, nenda kuwaeleza ukweli na wao watafuatilia na kuchunguza, kuliko hii kukimbia kimbia. Unapokimbia kimbia unaonyesha kwamba wewe una hatia. Huko polisi hakukuumbiwa mnyama, ni binadamu kama sisi, na haki zitafuatwa. Mimi nadhani ingekuwa ni vizuri kwenda huko polisi, kwenda kuwafata na kwenda kuwauliza ama kuwaelezea kile kilichotokea, kwa sababu hawa polisi hawawezi kukuacha. Tatizo unajua wakati mwingine kakaangu ni nini? Hawa wenye pesa wenye pesa wanaweza wakatumia pesa zao kuweza kukuweka ama kukuharibia maisha yako. Najua sina maisha hivyo, lakini mimi niko tayari kuweza kujipanga tena, niko tayari kuweza kujitafuta. Siko tayari kuweza kumtegemea mwanamke ambaye ananidharau na kunipeleka peleka vile ambavyo anavyotaka yeye. Ana mtoto na mimi, lakini sijawahi kumwona huyo mtoto tokea azaliwe. Wewe unafikiri mimi najisikiaje kama mwanaume? Wewe ni mwanaume mwenzangu. Mtu anakuficha hata mtoto wako. Hataki mtoto wako ajue kama wewe ni baba yake.
Nilikuwa naomba uweze kunisaidia kitu kimoja. Baada ya kumaliza kuweza kulipa deni lako, kwa huo muda ambao utaona kwamba tayari nimeshalipa deni lako kwa kukuhudumia, nilikuwa naomba niweze kuondoka na kurudi kwetu kijijini, kwa sababu nahitaji maisha yangu yaweze kuendelea. Na kwa kweli mimi siwezi kuendelea kukaa hapa mjini wakati naona hakuna kitu chochote ambacho mimi ninachokifanya.
Yaani wewe hata siku moja huwezi kuongea kitu ambacho ni kitu chenye akili timamu. Kila wakati lazima uongee mambo ambayo yananiuzi. Wewe ni kama mfungwa wangu. Mpaka pale ambapo mimi nitaamua kukuachia ndipo utakapokuwa huru. Lakini ndo siku ya kwanza tu umenihudumia, na hata hujanihudumia vizuri vile ninavyotaka. Ninataka mtu ambaye atanihudumia vizuri. Fanya kazi yako kwa umakini, toa huduma ambayo mimi naitaka kulingana na kiwango cha pesa, alafu mimi nitaamua huko baadaye.
Na pia nilikuwa naomba uweze kunisaidia basi ile simu ambayo ulisema kwamba utanipatia simu nyingine ili niweze kuwasiliana na nyumbani. Mama yangu ni mtu ambaye ana pressure. Nataka nimwambie tu kwamba mimi niko salama na hakuna kitu kingine chochote nitakachomwambia kuhusiana na huku. Nitamwambia tu bado najitafuta. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho atakachokijua. Tafadhali nakuomba sana. Nakuomba sana kaka, uweze kunisaidia kwa hilo.
Kuwa mvumilivu, simu utapatiwa. Simu utapatiwa kwa wakati maalum. Unataka uanze sasa kusambaza habari za kaka kuona yale uliyoyaona huku ndani ambayo unashindwa kukaa kimya. Unataka sasa uanze kutoa habari zangu. Na nisikilize, mtu yoyote atakayekuuliza yale uliyoyaona, Hata siku moja usiwahi kufungua mdomo wako, kwa sababu hiyo ndio itakuwa mwisho wako. Na ningekuwa ni wewe, ningeanza kutumia dawa mapema.
Yaani mama, jana sijui wateja walienda wapi. Tumebakiza chakula kingi mama, hata pa kukipeleka papo. Mimi nadhani huu ubwabwa ambao umebaki tuweze kuchanganya na ubwabwa kidogo ambao tutapika leo tuweze kuuza, kwa sababu mama, chakula cha jana yani ni kama tumeharibu tu pesa. Hata tukisema sisi wenyewe tule, bado tutakuwa tumepata hasara na hatuwezi pia bado kukimaliza sisi watatu.
Afadhali mwanangu, una mawazo mazuri, sio huyo dada yako kiguna njia. Yaani kila wakati yeye ni kutembea, yani kama vile mtu ambaye amekatwa kichwa. Hafikirii huku nyuma ni nini kinachoendelea. Yeye kazi yake ni kutembea tu. Mwanangu, tokea nilipopokea ile redio ya yule mzee yule, utasema ile redio ina nuksi. Tokea nilipouza na kupokea ile pesa yake, sijaweza kuuza pesa ikakaa katika mikono yangu, na pia nimeweza tu kupata hasara.
Au mama, ni kweli watu wanavyosemaga kwamba huyo babu anaweza kuwa mshirikina, anaweza kuwa ametuchawia?
Hivi Kashata, unafikiri yule baba anashindwa? Yule baba unafikiri anashindwa? Kichwa chake hakiko kivizuri, na ndio maana anakaa mwenyewe, yuko yeye na binti yake. Hajawahi kuoa, sijawahi kumuona hata mke wake hata dakika moja, na ni mtu ambaye ni msumbufu tu. Unaweza kukuta watu wanavyosema ndivyo, lakini mimi nitamfuata, nitamfuata kabisa. Hiko kitu alichokiweka, kizizi alichokiweka katika biashara yangu, akapata kukitoa. Siwezi kuwa kila siku napika napata hasara, napika napata hasara.
Lakini mama, itakubidi uwe makini kwa sababu hatuwezi kujua kale kababa kana vurugu kasije kakakusababishia matatizo. Mama, mimi bado nakuhitaji, na bila wewe hapa nyumbani hatuwezi kuendelea. Tunakuhitaji wewe kwa sababu wewe angalau huwaga unatuonyesha njia ya kuweza kwenda. Mpenzi wangu, nimekuita ili tuje tuzungumze, tuagane. Jamani, mimi nasafiri na kwenda mjini na baba. Baba amening'ang'ania kama kitu gani? Mimi nimemwambia sitaki kwenda, lakini yeye mwenyewe ameng'ang'aniza. Dadangu amefiwa, mume wake amekufa, yani kalacha kalacha. Aliolewa na mzee. Sasa ule mzee kumbe ana ugonjwa wa uzee. Mzee kaanguka tuchu. Sasa inabidi tuende kijijini, mjini huko nimsindikize babangu. Kwa hiyo itabidi univumilie. Nitakaporudi basi tutaanza kuishi pamoja. Sijui tutaishi pale nyumbani kwetu ama tutatafuta sehemu tuweze kukaa.
Kasheshe, una uhakika kweli huyo dadako amefiwa? Isije ikawa ni mbinu za babako tu kuweza kukutorosha hapa kukupeleka mjini. Kumbuka mimi nilishatoa mahari Kasheshe. Je, huko mjini utarudi kweli kunikumbuka mimi? Nasikia huko mjini kuna watu wengi sana, kuna wanaume wengi. Kweli utakuja kunikumbuka mimi Mbigiri huko kijijini? Kasheshe, tambua mimi nakupenda na upendo wangu ni wa hali ya juu sana. Kwa nini usimwambie babako tukaweza kwenda sote?
Ha? Mbigiri, wewe unamjua babangu namna alivyo. Mpenzi, utawezana na babangu kweli? Tuweze kwenda sote. Alafu utakaa wapi huko mjini? Tunaenda kushikia kwenye nyumba ya huyo dada yangu. Alafu mimi sitoka muda mrefu. Nitakaa siku mbili tatu alafu baadaye nitarudi huko kijijini. Mbigiri, kwa nini huwezi kunivumilia nikarudi? Eh? Tukaweza kwenda kumwaga tu huyo mzee na kuweza kumzika. Baadaye tukarudi hapa. Tukaja tukaendelea na mambo yetu. Wewe na babangu yani Alafu pesa yenyewe ambayo tunaenda nayo ni pesa ambayo tumekopa. Ni nauli ambayo tumekopa ya watu wawili tu.
Hofu yangu ni mzee wako. Unajua anaweza katokea kijana mwingine huko mjini, alafu mzee wako kwa sababu ana tamaa ya mali akaweza kumpatia huyo kijana mwingine, alafu Mbigiri nikawa nimebaki hapa kijijini, nikawa natoa macho tu. Kilio cha samaki hakuna mtu ambaye anakiona. Ndugu yangu, mpenzi wangu, sio kwa maana mbaya, lakini nilikuwa nataka tu niende ili unaponiona mimi unajua kabisa kwamba Mbigiri huyu bwana yuko pamoja na mimi.
Hebu nikutoe wasiwasi Mbigiri. Mimi nina kile kisimu. Kile kiswaswali changu tutakuwa tunawasiliana. Na hakuna mahali popote ninapokwenda. Wewe hata kama ukiwa unaamua unaweka vocha unanipigia kila wakati. Wewe ni wa kwangu. Mimi nakupenda wewe. Hakuna mwanaume mwingine katika hii dunia ambaye atakayejitokeza nitakayempenda eti kushinda wewe. Hayupo.
Sawa basi mpenzi, kama unasema hivyo, mimi nakuamini.
Baba, kwa kweli mimi nimechoka kabisa kuweza kukaa hapa kijijini. Ni bora nikarudi huko mjini na kwenda kujitafuta. Nikajipanga tena upya.
Lakini kinachonikwamisha baba ni kwa sababu sina nauli ya kuweza kwenda tena huko mjini. Na kuomba babangu uweze kunitafutia nauli. Nimechoka kugombana na mama hapa kila wakati. Na wakati mwingine mama kuniona kama sina thamani, kunirushia maneno. Napita huko mtaani nako watu wanirushie maneno kutokana na vile vitendo ambavyo mama anavyovifanya. Kwa kweli sifurahishwi.
Binti yangu, kwa sasa mbona mimi sina pesa, lakini unaweza kunivumilia kwa siku mbili tatu nikaweza kutafuta pesa. Lakini sasa utakwenda kukaa wapi binti yangu? Na huko mjini utakwenda kukaa tu bila kazi, utakula nini? Eh? Utalala wapi?
Mjini nina wale marafiki zangu ambao tulitoka nao huku kijijini. Wao wana kazi tayari na walikuwa bado wananitafutia na mimi kazi. Baba, mimi naamini kabisa nikiwa mjini naweza kujipambania. Nitakaa na marafiki zangu, wataweza kunisaidia kwa sababu ni watu wenye upendo, kuliko kuendelea kukaa hapa na kuendelea kupokea matusi ya mama. Nashindwa baba, na wakati mwingine nachoka. Alafu pia sifurahishwi kabisa ninapoona wewe na mama mnagombana kila wakati. Wewe wakati mwingine ni bora tu kumwacha akapiga kelele ukakaa kimya.
Nimekuelewa Kibiriti Ngoma, lakini binti yangu, huko mjini inabidi uwe makini. Unaonekana kabisa kama ulikuwa unao marafiki ambao wanakusaidia, usingeweza kurejea hapa kijijini. Hmm? Binti yangu, maisha yakikushinda huko mjini, ni afadhali huu ugali wa masimango ambao unapata wa mamako, lakini utakuwepo sehemu ambayo ni salama. Umenisikia mwanangu? Mimi nakupenda.
Asante sana baba yangu, na mimi pia nakupenda pia baba yangu. Ana, nisamehe sana kama nitakuwa nakukwaza kwa kuweza kukuuliza swali hili, lakini ni vema nikaweza kukuuliza. Sikuelewi urafiki wako wewe na Binaa. Unajua Binaa aliwahi kuwa shemeji yako, si ndivyo? Najua alikuwa shemeji yangu. Ah, sasa hapo kuna nini? Kuna kitu gani ambacho ukielewi? Binaa ni mfanyakazi mwenzangu, lakini pia ni rafiki yangu. Unataka nini Melinda? Hebu kuwa open, niambie. Hapana, nilikuwa nauliza tu kwa sababu si unajua, unamjua Kibiriti Ngoma. Siku akirejea huku mjini na kukukuta una ukaribu wa hivyo na Binaa, hatofurahishwa kabisa. Ataona kama umemzunguka. Ataona kama wewe ndio ambaye sababu ya penzi lake yeye pamoja na Binaa kuweza kuporomoka. Sidhani kama ataelewa kwamba ulikuwa unampigania katika penzi. Nadhani kama urafiki wako wewe na Binaa mngeweza kuweka mipaka kidogo. Nadhani Melinda una vitu vingi sana vya kuweza kufanya. Hebu nenda kafanye kazi. Mambo ya kwangu mimi na Binaa, hayo tuachie mimi na Binaa. Siwezi kukaa mbali na Binaa eti kwa sababu nyinyi mnataka ama kwa sababu kwa kumwogopa Kibiriti Ngoma. Mapenzi yao yalikuwepo na yaliisha. Wewe ulikuwepo ni mmoja kati ya watu ambao waliniona mimi nikiwa namtetea Kibiriti Ngoma kwa Binaa kila wakati. Na pia nilikuwa namfikishia Binaa taarifa za Kibiriti Ngoma kila wakati, na haikuzaa matunda. Sasa mimi nifanyeje? Afikiria anavyoweza kufikiria bwana. Wewe nenda kafanye kazi.